Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe juu ya jambo hili. Swala leo nasema hivi kwamba je, nuru halisi ya ulimwengu ni ipi? Nuru halisi ya ulimwengu ni ipi? Na mimi nasema kwamba nuru halisi ya ulimwengu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 10. Tunaona nini? Kwamba nuru ambaye ni Yesu Kristo anamtia nuru kila mtu. Lakini pia alikuja ulimwenguni kushuhudia ulimwengu, lakini wale walio wake hawakumtambua. Lakini wale waliomtambua aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini pia akasemaje kwamba watu wa ulimwengu hawawezi wakakubali kwa sababu alikuja kushuhudia matendo yao maovu. Kwa sababu mtu yeyote anayetembea maovuni ina maana hataki nuru, kwani itafunua kila kitu chake ambacho hakifai. Mimi nataka nikwambie, safari yako ya maisha unahitaji nuru. Una giza kwenye ndoa yako, una giza kwenye familia yako, una giza kwenye uchumi wako, una giza kwenye kila hatua ya maisha yako, unahitaji nuru. Nuru utaipataje? Watu wengi wanajiuliza, hivi nifanyeje nimpokee Yesu, nimwamini Yesu na Yesu aanze kutenda kazi kwenye maisha yetu? Yesu anadili na mawazo yako kuwa tayari kuwa humble kwake, kwamba nguvu unayoipata ni ile hali ya kumwamini na kuokoka. Nguvu utakayoipata ni pale unapoamua kuzaliwa mara ya pili katika Kristo. Hujaokoka, anza kutamka maneno ya kuokoa, kujiconnect. Lakini pia baada ya hapo, hakikisha unabatizwa, unazaliwa kwa mara ya pili. Hebu tunaangalia Nikodem alimwendea Yesu. Nikodem alikuwa ni mwalimu wa Israel, alikuwa ni mmoja wa Mafarisayo ambao walikuwa wanampinga Yesu. Lakini sasa akaenda kwa Nikodem. Akaenda kwa Yesu. Yesu akamwambiaje? Hakika nakwambia, kama hautozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, hakika hautouona ufalme wa mbinguni. Lakini Nikodem akawa ana mashaka, mimi ni mzee hapa, nitazaliwaje mara ya pili? Lakini Yesu akamwambia hivi kwamba lazima uwe tayari kuzaliwa kwa kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Kwa sababu gani? Tunaangalia. Yeye Yohana alikuwa anabatiza kwa maji tu. Lakini akasema, yu waja nyuma yangu ambaye ni mkuu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya kiatu chake. Lakini huyo yeye atawabatiza kwa maji na kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa leo nataka nikwambie, unahitaji nuru kwenye maisha yako. Tamka neno Yesu na kupenda. Anza kujua mamlaka ya Yesu. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa ule wa 16 na 17, tunaona kwamba wale wote waliomwamini wakakubali kuokoka, wakakubali kubatizwa, ishara hizi zilianza kuandamana nao, ndio wale ambao walifanywa wanafunzi wake. Akatamka hivyo hivyo moja kwa moja kwamba watakuwa na uwezo wa kunena kwa lugha mpya, watakuwa na uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, watakuwa na uwezo wa kutamka chochote kikawa, watakuwa na uwezo hata wa kila kitu cha kufisha, hata wakikanyaga nyoka, hata wakifanya kitu chochote, ina maana hakuna chochote kitakacholeta madhara. Leo nataka nikwambie rafiki yangu kwamba yote uliyokuwa unayatafuta au ni kwa mtumishi yote, unaweza kuyatengeneza kwa kuamini Yesu kwamba anaweza. Watu wengi tumekuwa ni watumwa kiroho kwa sababu hatujui siri ya ushindi. Watu wengi tunaona watumishi kama Mungu watu kwa sababu hatujui siri ya ushindi. Lakini nataka nikwambie, waheshimu watumishi, muamini Kristo ndani yao, lakini usiwaone kama Mungu wako. Anza kujua siri, anza kutafuta kujua hawa watumishi ambao leo naona wananihubiria, wana nguvu, mimi nawezaje kuanza kumtumikia Mungu na mimi kwa roho na kweli? Kwa sababu maagizo yanasema, nendeni ulimwenguni kote ukawafanye wanafunzi wangu.
Sasa na wewe unaweza kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi ukifuatia wanafunzi wa Yesu, ukianza na wale 12, ukianza na wale 70 waliokuja kutuma mara ya pili, tunaona yote kwa yote ni wale ambao waliweza kumwamini Yesu. Kwa hiyo na wewe leo ukianza kumwamini, ni kazi yako na ni jukumu lako la kuanza kuwatengeneza watu kuja kwa Yesu, kuwashauri watu waache dhambi, kuwashauri watu wamwamini Yesu, kuwashauri watu waanze kumwamini kwamba Mungu anaweza na ni mtenda miujiza. Yesu ni mtenda miujiza. Ulikuwa na changamoto kwenye maisha yako, Yesu leo anataka kuponya rafiki yangu. Ulikuwa na kansa, ulikuwa na madeni, ulikuwa na malaria, ulikuwa na typhoid, ulikuwa ni mtu ambaye huna cheo, huna kazi. Kazi umetafuta miaka nenda rudi, umesoma lakini hujawahi kupata chochote kwenye maisha yako. Mimi nakupa uhakika, unapomwamini Yesu hivi, kuna jambo linatokea dakika hii kwenye maisha yako. Kazi utapata kirahisi, biashara utapata kirahisi, huduma utapata kirahisi, changamoto zilizokukosesha mafanikio zimeshaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Wote walioenda kwa Yesu aliwaponya wote. Na mimi leo nakwambia, ukiamini utauona utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiamini dakika hii unapona kwa jina la Yesu Kristo. Tamka maneno haya, sema: Yesu, asante kwa kuwa umenipa neema, umenipa baraka. Asante Bwana wangu Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hakuna Mungu zaidi yako. Wewe ni neno la ushindi, wewe ni nuru. Sina baba, sina Bwana ila wewe. Umenitoa gizani, umeniweka nuruni leo kwa jina lako Yesu Kristo. Umenitoa kwenye umaskini, leo umenipa utajiri. Umenitoa kwenye hali ya kutoamini, leo nimeamini. Umenitoa kwenye hali ya mashaka, leo natembea katika ushindi na uhakika. Sitoogopa kwa sababu Yesu uko upande wangu. Mashariki yangu leo inang'ara, magharibi yangu leo inang'ara, kaskazini yangu inang'ara na kusini yangu inang'ara. Anga langu limefunguliwa na ardhi yangu leo imefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zangu nimewabariki, majirani zangu nimewabariki, watoto wangu wamebarikiwa, mama zangu, baba zangu wamebarikiwa. Kila mtu namtamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikupe uhakika, kile unachokitamka kwa jina la Yesu kinakuwa vile vile. Unachohitaji ni kuamini katika mamlaka ya Bwana Yesu na kile alichokifanya cha kutoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Nataka nikupe uhakika, ulikuwa ni mtu wa hasira, anza kutoa hasira kwenye maisha yako. Ulikuwa ni mtu wa kuhukumu watu, acha kuwahukumu. Ulikuwa ni mtu husamehi, anza kusamehe rafiki yangu. Unapotengeneza moyo wako kuwa mweupe, unafungulia milango ya baraka, unafungulia milango ya rehema, unafungulia milango ya neema. Ni kweli kuna watu wamekukosea, ni watu wamekudhuru, watu wamekuloga, watu wamefanya uchafu mwingi kwenye maisha yako, lakini uwezo wako wa kuwatunza, kuwashikilia, kuwabeba ni kuzidi kujiumiza. Yesu anasemaje? Mathayo 6:14 mpaka 15 anakuambia, msipowasamehe wao makosa yao, na msitegemee Baba atawasamehe. Lakini pia Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu, usije ukahukumiwa, maana hukumu ile utakayomhukumu yeyote, na wewe hiyo hiyo ndio utakayohukumiwa. Lakini si hilo tu, Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Mathayo 5:44 anakuambia wapende na kuwaombea maadui, maana huko ndiko kupata thawabu, huko ndiko kufanikiwa na kuwa nyota, huko ndiko kuwakokea makaa ya moto kichwani pake maadui. Maana maandiko anasema kwenye kitabu cha Mithali kwamba adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa ana kiu mpe maji, maana kufanya hivyo ni kama kumkokea makaa ya moto kwenye kichwa chako. Kila siku mwombee adui yako, kwa sababu ndiye chachu ya utajiri wako, mafanikio yako, ushindi wako kiroho na kimwili. Leo ukianza kuzingatia Injili ya Yesu Kristo, Warumi 1:16 inasema tusionee haya Injili, maana ndiyo njia inayoleta wokovu. Leo ukiamini kile kilichotamkwa na Yesu, nakupa uhakika hakuna giza litakalokuweza. Mimi nakuombea kwa Mungu akupe neema uijue kweli, nayo kweli ikuweke huru. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia nataka nikukumbushe usiache kwa namna yoyote kufuatilia vitabu vyetu, lakini pia kufuatilia ushauri wetu. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo.
wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.